Ibada maalum ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu Mchungaji Canon John Mpogomi. Ibada hii imefanyika katika Kanisa Anglikana Dayosisi ya Victoria Nyanza, Parish ya Mtakatifu Paulo Kirumba, jijini Mwanza.
Katika ibada hii Mhashamu Baba Askofu Godfrey Mbelu wa Dayosisi ya Lwelo katika hotuba yake amekuwa na haya ya kusema.
Mchungaji anapopotea, mwinjilisti, askofu, mzee wa kanisa, sisi tulio kwenye front line ya vita tumepoteza komando wa vita. Lakini kwa mkono mwingine tunamshukuru Mungu, huyu komando wa vita baada ya kuvipiga vita vizuri ameenda kupumzika kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndiyo tumaini. Biblia inasema Ufunuo ile sura ya 7 ambao labda mtakwenda na mimi. Na leo ningependa tujifunze neno hili linalosema kwa mwanadamu aliye ndani ya Kristo kifo kina maana gani? Kwa mwanadamu aliye ndani ya Kristo kifo kina maana gani? Na ninaomba nihubiri hii injili ya leo kwa wale ambao hawako ndani ya Kristo, tuingie ndani ya Kristo ili tujue umuhimu wa kifo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Akajibu ule mstari wa 13 Ufunuo sura ya 7. Mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani, na ambao naomba niulize wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio waliotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kile kiti cha enzi cha Mungu, nao wakimtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kile kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Kumbe tusihuzunike kama watu wasiokuwa na tumaini. Ndugu yangu John yuko mikono salama, amefua mavazi yake na sasa yuko mikono salama. Na anasema kwamba hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku hizi za karibuni niliona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasafiri kutoka Marekani ile tarehe 29. Nilipofika airport mambo yalikuwa magumu sana. Na baadaye nikatoka kwa ujanja ujanja nikakimbilia hoteli. Na bahati mbaya sana nilikuwa sina hela ya Kitanzania, ilikuwa hela ya kigeni. Ninaenda Bureau Exchange, zote zimefungwa. Baadaye Mungu akanijalia nikapata msamaria mwema akanipa 30,000, nikaenda hotelini. Nilipoenda hotelini wakasema hatuwezi kupokea pesa za kigeni, lazima ulete pesa za Kitanzania. Nikakaa pale, bahati nzuri sana, sijui mtu alinikumbukaje, ni kwa muujiza akanitumia pesa ndani ya simu yangu, nikalipa hoteli, nikalala. Tukaanza kutumia chakula. Tulipotumia chakula, chakula kikaisha, na hapo nikaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile hoteli ilikuwa na ka standard fulani, na manake na wale watu weupe walikuwepo. Sasa na wao hawawezi kutoka kwenye ile hoteli kwenda kutafuta chakula, na wote tukawa mtu mmoja, mweusi na mweupe, tukafanana. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nizunguke ulimwengu sijaona Kula magimbi, lakini siku hiyo alikula magimbi na chai. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tutunze amani tulionayo. Basi wale makaunta sasa wakaanza, tunapokwenda pale wakasema, of course nilikuwa nimevaa kiraia, hakuna vya kujulikana askofu na nini. Wakasema, baba, chakula kimeisha. Na tunapokwenda sasa kwenye ile breakfast, chakula cha nani asubuhi, wanatuletea magimbi na chai ya rangi. Na bahati mbaya sana magimbi yale yakaisha, tukaanza kutumia chai ya rangi. Sasa mimi kule nilikuwa nimekuja na vitu kidogo vya chakula. Usimdharau mtu bwana. Mimi nakwambia vile vitu vidogo vya kwao vile vilitufaa sana siku hiyo. Yaani mzungu ananipigia magoti, anaomba kale kachakula nilikokuja nako ili tugawane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ndugu zangu nawaambia, Biblia inatuambia mbinguni tunakwenda, hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na kilio, kutakuwa na furaha, magimbi hayatakuwepo, tutashiba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu Mpogomi, inawezekana alikuwa anasikia njaa wakati huu, anatoka kazini, chakula hamuna, kamshahara kamechelewa. Wakati mwingine anafanya huduma kule vijijini. Sasa njaa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Njaa imeisha, yuko kwenye starehe, yuko kwenye furaha, anafurahia na malaika, anasema haleluya, haleluya, tumwimbie Mungu tukufu kwa sababu nimeshinda vita na saa hizi nasubiri kuvikwa taji. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Biblia inasema hapatakuwa na usiku wala mchana, na yeye akatie katika kile kiti cha enzi atatanda hema yake juu yake. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali yote, kwa maana mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga. Hilo ndilo tumaini la sisi wote tuliookoka. Ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama kifo. Nikiwauliza hapa, hata na mheshimiwa mkuu wa mkoa, hivi nani anapenda kifo? Anyoshe mkono. Kumbe ni wachungaji. Wachungaji. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni au ule wimbo siku hizi tumeufuta. Ni kwa kupaa. Si lazima kifo kiwakumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama kifo. Ubaya wake uko hivi. Kifo kinatutenganisha na wanadamu wenzetu. Kifo kinatenganisha na ukoo wetu. Kifo kinatenganisha na taifa letu. Kifo kinakuhamisha kutoka ardhi uliyozoea, kinakupeleka mahali pengine. Kifo ni kibaya kwa sababu kifo kimetokana na dhambi, na bila dhambi kifo kisingekuwepo, lakini kifo kimetokana na dhambi. Ukisoma katika Mwanzo ile sura ya 17 sio 7, Mungu anasema nikamfanya mwanadamu kwa mavumbi, nikamfinyanga kama udongo, nikamweka katika ardhi aichunge. Lakini huyo mwanadamu akafanya dhambi, akahukumiwa na mambo matatu. Moja ilikuwa ni kwamba kama mwanamke wewe utazaa kwa uchungu, lakini kama mwanaume utakula kwa jasho. Lakini final sasa ilikuwa ni kifo, mauti. Biblia inasema mwanadamu, Mungu akasema akampulizia pumzi ya uhai, akawa mwanadamu kamili. Kwa hiyo wote hapa Uwe Muislamu, uwe Mbudhi, uwe sijui nani, una pumzi ya Mungu. Yaani una pumzi ya Mungu. Haya mambo ya dini ya udhehebu yamekuja baada ya wewe kuzaliwa, lakini umezaliwa na pumzi ya Mungu na umefinywangwa na udongo kama mwanadamu, na Mungu amekuwekea pumzi, amekupulizia ukawa kiumbe hai. Na sasa Biblia inasema hiyo pumzi Mungu akitaka, hata madaktari specialist kutoka Ulaya hawawezi kuzuia Mungu kuchukua pumzi yake. Ukisoma ile sura ya 9, naomba tusome. Biblia inasema hivi, ule sura ya 8. Ndugu yangu, sasa ndio wakati umefika. Umefika hapo? Umefika, lakini mhubiri. Sura ile ya 8 mstari wa 8. Hebu naomba nisome kwa sauti.
Inasema hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una mamlaka ya kuzuia kifo na majeshi yako yote yale yanayokuzunguka. Na yeye amekiri. Hakuna. Na Biblia imesema hakuna. Ukiwa juu, ukiwa chini, Mungu akisema leo naomba nichukue pumzi yangu, hakuna anayezuia. Lakini Biblia inasema hivi, sasa tumeisha kufa. Alikuwa ni mchungaji nafikiri hospitali. Alipenda sana mume wake aishi, si ndio? Hata ukimuuliza roho, alipenda mume wake aishi. Alihangaika sana ili mume aishi. Lakini Mungu alisema, Paulina, John ni mtu wako, ana pumzi ya uhai wangu, leo namchukua. Hakuna kuzuia kifo. Lakini hapo hapo ule mstari wa 5 ile sura ya 9, naomba unisomee
Sura ya
9 mstari wa 5.
mstari wa 5, neno la Mungu linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
I said, hivi unajua kwamba tutakufa? Unajua? Unajua kwamba siku moja utakufa? Umejiandaaje? Sasa mimi unajua hapo, hii ni shida kubwa sana. Kama najua nitakufa, kwa nini namchukia ndugu yangu? Kama ninajua nitakufa, kwa nini natoka na kwenda kuandamana na kuiba vitu vya watu? Kama najua nitakufa, kwa nini sitendi haki na kumtendea mwenzangu? Kama najua nitakufa, kwa nini ninajikusanyia mali ili kusudi niwe na utajiri mkubwa? Kama najua nitakufa, kwa nini namchukia na kumtafutia mabaya mwenzangu ili kusudi apate kuumia roho? Endelea. Ndugu, endelea.
Pale pale
Pale pale, endelea.
sura ya 9 mstari wa 5b. Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
I said, Watu walikuwa wanalia hapa. Baada ya muda kumbukumbu ikasahaulika. Siku moja tulikuwa kwenye msiba fulani, mtu mkubwa. Tulipokuwa pale, wachungaji tumejihudhurisha na maaskofu na watu kwa ule uchungu wakaanza, unajua huyu baba tulimheshimu sana, alifanya kazi nzuri, naona ameacha watoto. Sasa ninaomba tufanye kitu kimoja, tumfungulie akaunti. Na watoto wake mmoja akajitolea, tajiri mmoja, watasoma mpaka chuo kikuu. Sisi kimya, akaunti ikafunguliwa. Baada ya miezi nikapiga simu, ile akaunti ya watoto iliyofunguliwa kuna shilingi ngapi? Mama akaniambia hata senti moja haijawekwa. Paulina na Gloria, msimtegemee mwanadamu. Mwanadamu ni muongo kila wakati. Mtegemee Mungu, naye Mungu atakuinua. Kama Mungu ameamua kukutetea, na wewe utanyamaza kimya, utanyamaza kimya. Tegemee Mungu ambaye atakuokoa, ambaye atatunza mtoto wako, ambaye atatunza maisha yako. Usimtegemee mwanadamu. Kama Mungu ameamua kumuinua mwanadamu ili kusudi akusaidie, atamuinua. Kama ameamua kutomuinua, Mungu atainua mawe na mawe yatasema juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kwa mistari hii naomba unisomee ile 9:10. 9:10.
9:10. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Uishi.
Mhubiri 9 mstari wa 10.
Mhubiri 9 Mstari wa 10. Lolote mkono wako utakalolipata ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Maneno magumu. Maneno magumu sana. Wachungaji, lolote mfanyalo lifanye kwa hekima. Lolote mfanyalo mchungaji, fanya kwa hekima, kwa sababu huko tuendako hakuna nini. Mungu atusaidie. Mimi ninaposema hivi, nafikiri mnanielewa wachungaji. Unapokuwa mchungaji, fanya huduma kwa hekima, usituachie matatizo. Nafikiri mnanielewa. Mungu awatunze. Sasa nakuja kwa rafiki yetu na mama yetu Paulina na Gloria. Ninaomba niwaachie mstari mmoja. Ninaomba umwachie aje akae hapa. Wewe mchungaji toka hapa. Mama na mtoto njooni hapa. Manake kuna jambo ninataka kuambia. Mpendwa wetu mama na Gloria. Baba amelala. Amelala, na ninasikitika sana kwamba mmepitia magumu, lakini Mungu atawatetea. Hii mistari ninayotaka kuambia ni kwamba ni mistari inayohusu Ibrahimu na Hajiri. Mungu alimpenda sana Hajiri na mke Wake Ibrahimu. Sasa siku moja Ajili akamtoa mtoto wake, wakaenda jangwa la Beersheba, na akachukua kibuyu cha maji katika lile jangwa akakiweka kwenye maji na nini, kibuyu kikajaa maji. Wakaanza kusafiri. Baada ya kusafiri, wako jangwani ambapo hakuna muujiza wowote unaoweza kutokea katika jangwa wa upatikanaji wa maji. Wana kibuyu cha maji, wanasafiri. Baada ya kusafiri, mtoto akaishiwa maji, kibuyu kikaisha. Na Mungu anamuuliza Ajili, Ajili una nini? Paulina, Mungu anakuuliza wewe, Paulina, una nini? Ajili anamwambia Mungu kwamba nilikuwa na kibuyu cha maji na sasa niko jangwani na kibuyu kimeishiwa maji, na sitaki kumuona mtoto anakufa. Akamweka pale ili asione mtoto anakufa. Maji yameisha kwenye kibuyu na yuko jangwani. Hakuna muujiza wowote unaweza ukafanyika ili maji yapatikane katika jangwa, isipokuwa Mungu tunayemwamini anatoa maji jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akamwambia Ajili, ondoka, inuka na tazama pale kuna chemichemi ya maji, chukua kibuyu ukajaze maji. Haleluya! Mambo yasiyowezekana Mungu anayafanya yawezekane. Inawezekana Paulina, umefikia katika jangwa sasa la kusema niko katika jangwa, nitafanya nini baada ya hapa? Lakini Mungu ameandaa chemichemi ya maji kwa ajili yako. Mungu ameandaa chemichemi kwa ajili yako, usiogope. Biblia inasema hivi, Mungu hatatuacha. Ijapokuwa milima itageuka, lakini Mungu hatatuacha. Ataandaa chemichemi ya maji. Na kutia moyo, usiogope. Ninajua mama yangu umepitia magumu, lakini Mungu atakuhifadhi kwenye mbawa zake. Naomba urudi ukae. Kama nilivyosema, kila mtu anaogopa kifo. Lakini baada ya Yesu kushuka kutoka kule mbinguni akaacha enzi zote, Biblia inasema yeye alikubali kushuka msalabani, akafa, akazikwa. Baada ya siku ya tatu akafanyaje? Akafufuka, akaenda kutuandalia makao. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Wafilipi kwamba ndugu zangu wa Filipi, jifunze hili neno, wenyeji wetu sio wa hapa duniani. Wenyeji wetu uko wapi? Uko mbinguni. Na huko Mwana wa Mungu aliyefufuka akashinda kifo na mauti. Tunapomwamini tunapata uzima wa milele. Ndugu yangu John yuko katika mikono salama. Watu wengi tumesikitika. Ninawapa pole parishi ya Kirumba, ninawapa pole, nampa pole baba askofu, ninawapa pole ndugu zangu wote wa DVN na ambao sio wa DVN, na wapeni pole, lakini naomba tuwe na tumaini kwamba baba mchungaji Canon yuko katika mikono salama. Ufunuo ile sura ya 14 mstari wa 13 unasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yatafuatana nao. Unapokaa katika ulimwengu huu, usikae kwa hasara, kwa sababu tutakapokwenda kule tutaulizwa. Uwe mchungaji, uwe mtumishi wa serikali, uwe sijui nani, usikae kwa hasara. Kaa, fanya kazi, acha alama pale ambapo wamekuweka. Siku moja nilikuja hapa naongea na mchungaji, akanionyesha alama alizoacha, akanionyesha mambo aliyoyafanya, akaonyesha Wakristo ambavyo wameongezeka, akaonyesha Wakristo wanavyompenda. Unajua, wakati mwingine ukilia mtu asikuzuie. Hata Yesu alilia. Ukilia ile emotion inatoka. Sijui umeona pale. Ngoja tuone ile Yohana 11. Umefika ule mstari wa 35. Wakati Bwana Yesu anaenda yuko Jordan, wanamuita Zakayo amefariki, Lazaro amefariki. Mariamu na Martha wanatafuta njia ya kumuonyesha huyu Yesu, rafiki yako amefariki. Yesu akaja haraka sana, ingawa aliwaambia wanafunzi wake, ngoja tukae kidogo tumsikilize Lazaro. Baadaye akapata taarifa Lazaro amefariki. Baada ya kupata taarifa akaja akawaambia wanafunzi, twende. Wakasema hapana, Yesu, tulikuwa kule, walitaka kutupiga mawe, sasa tunarudi tena. Akasema twende. Wakaenda. Walipofika, Martha anamwambia Yesu, Bwana wangu, ungekuwepo ndugu yangu asingefariki. Yesu ilimuuma sana. Lakini kitu ambacho ninapenda hapa kusisitiza ni ule mstari wa 35. Biblia inasema kwamba Yesu akalia. Sawa? Tena akalia nini? Akalia machozi. Kwa hiyo wakati mwingine kulia ni tiba. Na mimi watu wanapolia nasema kwamba waache walie, kwa sababu wanapumua, wanamlilia mpendwa wao. Lakini sasa usilie bila tumaini. Ulie ujue kwamba ndugu yetu John amelala katika Bwana. Amelala katika Bwana, na siku moja tutakwenda kumuona. Tutakwenda kumuona. Namalizia kwa kusema Wakristo, tumaini letu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuishi kwa kusudi la Mungu.
Kusudi la Mungu, tukilala tujue kwamba tuna uzima wa milele. Na ni simple tu kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, na sisi ambao tungali hai hatujatwaliwa tumwamini, kwa sababu kule tuendako hakuna tena mjadala. Mjadala unatakiwa ufanyike hapa. Hivi, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni nini? Tengeneza maisha yako, kwa sababu baada ya kufa hakuna mjadala, ni hukumu. Wewe kama ni baba, uliamua labda kumtesa hata mke wako, hana furaha, unatoka, mama analia usiku na mchana. Tengeneza maisha yako. Wewe kama ni mama, umekuwa kichomi kwenye nyumba ya mume wako, wakati mwingine anasema imefika jioni, sasa narudi nyumbani, sijui nitarudi kwa nani. Tengeneza maisha yako. Wewe ni mchungaji, badala ya mchungaji kuhubiri mahubiri, ananihubiri mimi, leo siendi kanisani. Tengeneza maisha yako. Nyinyi ni wazee wa kanisa, kila wakati mnaweka vikao kumuondoa mchungaji, mnaenda kwa askofu kushtaki, mchungaji leo ametufanyia nini, ametufanyia hili. Kumbe mnataka kumtoa ili mule mapato ya kanisa. Bwana asifiwe.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Tupungiane mkono, ishara ya upendo. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndio wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, kwa kutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumbwa kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulio kusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. Na kwa yeye alifanyika yote kuwa mapya, watu wako wauone maajabu ya kuja kwake, maana anakuja kwa nguvu na kwa utukufu kuhukumu ulimwengu. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye ametufahamisha kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana aliye juu. Yule mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu.
Kama una nafasi ya kupiga magoti unaweza kupiga, ukae kwa utulivu tukiendelea na ibada.
Utukufu una wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. E Baba, utusikie e Baba wa rehema, tunakusihi. Sasa sisi tunapopokea mkate huu na kikombe hiki, kama Bwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Basi usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi hivi baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Ee Baba, kufa kwako twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwako twakutazamia, utukufu na wewe. Kwa hiyo ee Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa mkumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunatangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uwezo na kupaa kwako mbinguni, ambapo huko uliko unatuombea daima, nasi tunatazamiwa kurudi kwako kwa utukufu. Nawe Mungu tukubali katika yetu akusihi, tujazwe na Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwake yeye ndani yake iwe kwako Mungu daima, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima na utukufu.
Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, wako mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
Wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana-Kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana-Kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo. Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote
twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Rehema, hatustahili kuikaribia meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako
kuu na za ajabu.
Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe Bwana ni yule usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo ee Bwana wa rehema, utujalie tule mwili wa mwanao mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kunywa damu yake aliyomwaga msalabani kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tupokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde hata uzima milele.
Amen.
Na damu ya Kristo ikulinde hata uzima milele.
Amen.
Karibuni sana, na uongozi utatoa taratibu jinsi tutakavyoshiriki.
Basi tutakuwa na vituo vitano, viwili vitakuwa hapo nje. Nitaomba vitatu vitakuwa huko ndani. Vika, karibu utoe taratibu watakaoshika maeneo haya.
Sina cha mkononi, sina cha mkononi, sina cha
Nikungoja
nakwenda
kaburini,
papo
mbinguni, na kukuona
kukuona roho yangu
Mwashamba Baba Askofu DVN, Mwashamba Baba Askofu Rwego, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, makasisi wote katika dayosisi yetu ya Victoria Nyanza na walei wote katika dayosisi ya Victoria Nyanza, kwa heshima kubwa naomba nichukue nafasi hii kusoma historia fupi ya Mchungaji Kanoni John Mpogomi Mbalagu wakati wa uhai wake, na hii ni kwa niaba ya familia na kanisa Anglikana Tanzania. Kuzaliwa. Mchungaji Kanoni John Mpogomi Mbalagu alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1965 katika kijiji cha Munze, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Simiyu. Alizaliwa katika familia ya Mzee Mbalagu na Mama Raheli Mboi, ambapo walizaliwa watoto 10, wa kike watano na wa kiume watano. Mchungaji Kanoni John Mpogomi Mbalagu alibatizwa katika kanisa la Anglican Maswa na kuwekewa mikono katika kanisa la Anglican Maswa. Alikuwa akimpenda Mungu na kumtumikia kama mwimbaji wa kwaya Anglikana Maswa. Elimu. Mchungaji Kanoni John Mpogomi Mbalagu alipata elimu ya msingi mwaka 1972 hadi mwaka 1978 katika shule ya msingi Ilula Mwakipoya, wilaya Kishapu, mkoa wa Simiyu. Alifanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Buruba mwaka 1979 hadi mwaka 1982. Mwaka 1986 alijiunga na chuo cha Biblia Nyakato katika kozi ya uinjilisti, na mwaka 1988 alijiunga kozi maalum kwa maandalizi ya kwenda chuo cha uchungaji katika chuo cha Biblia Nyakato. Mwaka 1990 hadi mwaka 1992 alijiunga chuo cha Mtakatifu Filipo huko Kongwa, Dodoma, na kutunukiwa hati ya theolojia. Na mwaka 1996 hadi mwaka 1999 alipata elimu ya afisa maendeleo ya jamii huko Bariadi. Ndoa. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 1997 alifunga ndoa na Bi Paulina Masunga katika kanisa la Anglikana Maswa. Walibarikiwa kupata watoto watatu, wa kike wawili na kiume mmoja. Kati yao aliye hai ni mtoto mmoja wa kike. Huduma au kazi. Mnamo mwaka 1987 alitumika kama mwinjilisti katika kanisa la Anglikana Maswa, na mwaka 1993 aliwekewa mikono kuwa shemasi katika kanisa la Mtakatifu Nikolaus Mwanza. Mnamo mwaka 1994 hadi 1996 alifanya kazi katika kanisa la Anglikana Malampaka, na mwaka 1996 hadi mwaka 1998 alihudumu katika kanisa la Anglikana Maswa kama mchungaji. Mwaka 1998 hadi mwaka 2007 alitumika katika kanisa la Anglikana Bariadi kama mchungaji na mkurugenzi wa shirika la Care International. Baada ya hapo alitumika katika kanisa la Anglikana Butimba. Baadaye akahamia.
Katika kanisa la Anglikana Magu, na baadaye alirudishwa ofisi kuu kutumika kama chaplain na mkurugenzi wa uinjilisti. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2022 mpaka umauti unampata, alikuwa akitumika katika kanisa Anglikana Kirumba, yani Mtakatifu Paulo. Pia toka mwaka 2005 hadi mwaka 2025 alikuwa akitumika katika shirika la Here's Life kwa ajili ya kueneza Injili. Ugonjwa hadi umauti. Mchungaji Kanoni John Mpogomi Mbalagu alipatwa na ugonjwa wa shinikizo la damu pressure tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2025 na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando ili kupatiwa matibabu, ambapo alilazwa hadi tarehe 6 mwezi wa 12 2025 saa 3 asubuhi, saa 3 alipopatwa na umauti. Marehemu Mchungaji Kanoni John Mpogomi Mbalagu ameacha mke mmoja, mtoto mmoja na mjukuu mmoja. Shukrani. Familia tunapenda kutoa shukrani kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ofisi ya askofu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, makanoni, wachungaji, mashemasi na wainjilisti wote wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, ofisi ya askofu Dayosisi ya Rweru, viongozi na waumini wa kanisa la Mtakatifu Paulo Kirumba, shirika la Here's Life, kanisa la JRC Kirumba, familia ya Ezekiel Baraka, familia ya Bishop Dr. Stanley Hotay, familia ya Lukanga, familia ya Lusibamaila, ofisi ya serikali ya mtaa wa Ngara na Nzengo, kituo cha polisi Kirumba, kituo cha huduma ya mtoto Anglikana Kirumba, shirika la Compassion, madaktari wa hospitali ya rufaa ya Bugando, ndugu na marafiki wote walioshirikiana nasi katika hatua zote mpaka leo. Tunahitimisha safari ya baba yetu mpendwa Mchungaji Kanoni John Mpogomi Mbalagu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Na rafiki wote ambao tumehudhuria msiba huu. Labda nieleze tu wakati tunaingia kwenye salamu za rambirambi, na wakati anapokea wale watakaokuwa wanaweza kuandikwa, lakini kama hujaandikwa nitakuomba tu uje hapa ili uweze kutoa salamu za rambirambi. Labda kuhusu taratibu.
Tukishirikiana na Compassion tulikuwa tunafanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu Mpogomi, na sisi tutakuja rasmi kumwona mama baada ya tukio hili. Mungu awabariki.
Niaba ya meneja wa kanda ya Ziwa Victoria Compassion International Tanzania, na kwa niaba ya uongozi mzima wa Compassion International Tanzania, tunatoa pole sana kwa mama familia, baba askofu pamoja na kanisa kwa ujumla. Kanisa hili ni mojawapo ya washirika wenza wa Compassion International, na huwa tuna taratibu zetu na tutazifuata zile taratibu za rambirambi kupitia familia. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wakina mama wa kanisa kuu pamoja na waimbaji, tunatoa pole sana kwa familia ya mama mchungaji Mpogomi. Mungu awatangulie. Zaburi ya 121 Nasema ukiinua macho yako msaada wako utatoka mbinguni, na uinue macho sasa Paulina, msaada utoke mbinguni. Amina.
Amen.
Familia ya marehemu Askofu John Rusibamayila tuliopo Mwanza na sehemu mbalimbali, na familia ya Rukanga, kama mlivyosikia, tuliona ni vema jukumu la kutayarisha mataji, usafiri wa mchungaji marehemu Canon John Mpogomi tulibebe sisi kama familia. Kwa hiyo tumefanya hivyo, lakini pia kuhakikisha mama anavalishwa, anaonekana kama alivyo. Lakini tutarudi tena kwa ajili ya kumshika kwa mara nyingine, kwa sababu familia bado inaendelea kutoa michango mbalimbali. Asanteni, poleni sana na Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninasimama kuwakilisha Here's Life Africa Mission. Nina salamu Baba Askofu kutoka kwa Baba Askofu Stanley Hotay. Kwa hiyo ninaomba nizisome kama zilivyoandikwa. Here's Life Africa Mission, salamu za rambirambi kutoka kwa Askofu Dr. Stanley Hotay, mkurugenzi wa Here's Life Africa Mission, kutokana na kifo cha mpendwa wetu Mchungaji Canon John Mpogomi. Kwako mpendwa Mama Mchungaji Paulina, tafadhali pokea pole zetu nyingi kwa kuondokewa na mtendakazi mwenzetu na mme wako mpendwa Mchungaji John Mpogomi, ambaye alikuwa kiongozi wa timu ya Magu hadi alipoitwa na Bwana tarehe 6 Desemba 2025. Naungana nawe familia yako, watumishi wote wa Here's Life Africa Mission na waamini walioko nyumbani mwako. Mchungaji John Mpogomi alikuwa ni mtumishi aliyetoa muda wake wote kumtumikia Bwana tangu mwaka 2027 na 2007 hadi alipoitwa na Bwana. Here's Life Africa Mission pamoja na kanisa la Anglican Diocese ya Mount Kilimanjaro tutamkumbuka katika maombi yetu pamoja na mtoto wako Glory na mjukuu wako Karen pamoja na familia yote. Na Bwana aliyeshinda kifo awape amani idumuyo milele familia pamoja na waombolezaji wote, kama Wakristo tulionja furaha ya Bwana mfufuka katika maisha yetu. Bwana ampe mtumishi wake John Mpogomi maisha tele katika ukamilifu wake wa maisha ya milele. Tunamshukuru Mungu kwa moyo na maisha yake ya utumishi. Pokea pole zangu nyingi kwako na kwa familia. Paulina na Glory, shirika la Here's Life Africa Mission tunakuhakikishia kuwa tutasimama nanyi kwa karibu kwa maombi, hali na mali. Ametuma mke wake ambaye ni mama askofu, jina lake anaitwa Agnes Hotay. Wawakilishi kutoka ofisi kuu Arusha, makao makuu, wakuu wa kanda na sehemu ya watumishi, pia wawakilishi kutoka DMK, jumuiya yote ya CCT, washiriki kuonyesha upendo kwa uwepo wetu kwako Paulina, watoto na familia yote. Bwana akipenda nitawatembelea nyumbani baada ya msiba. Mchungaji Canon Mpogomi, mtumishi na rafiki yetu, kwa heri. Pumzika kwa amani. Vita umevipiga, imani umeilinda. Akamalizia na maneno haya: neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote wakati wote. Basi hizi ni salamu za mkurugenzi wa shirika la Here's Life, Baba Askofu Hotay, tunasema kwa niaba yake. Asante Baba Askofu.
Na kwa niaba ya shule ya kimataifa ya Isamilo International inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Tanzania kupitia dayosisi hii ya Victoria Nyanza, sisi tunaungana na familia, ndugu na jamaa katika msiba huu mkubwa uliotukuta. Kama Isamilo International, Canon John Mpogomi ni mzazi, mtoto wake huyu mdogo anasoma pale. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tumeipokea kwa masikitiko makubwa sana, na Tutaungana na familia, tutafuata utaratibu wa kutoa fungu letu la rambirambi na tutaikabidhi kwa familia kwa utaratibu unaofaa. Raha ya milele umpe Bwana ndugu yetu John Mpogomi, apumzike kwa amani.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Margaret Baraka Ezekiel. Nitaongea kwa niaba ya familia ya Baraka, lakini mimi ni mbunge na kwa familia Glory ni kama mdogo wangu wa mwisho. Emilia wanasoma darasa moja na Emilia ni best friend wake. Sisi kama familia tunaahidi tutaendelea kukaa na familia. Glory tutamlea atakapohitaji usaidizi wowote wa elimu, wa afya na kitu chochote, kama familia tutajitolea kikamilifu. Na mama nilimwahidi mimi ni mtoto wake na kama kijana wake mkubwa kwa lolote nitajitahidi. Lakini mara ya kwanza na siku ya kwanza nimekuja kwenye hili kanisa, baba alisema nina mtoto wangu anaitwa Margaret, namwombea kwa Mungu awe mbunge. Samahani. Na leo nimekuwa mbunge, lakini yeye hayupo. Mungu aendelee kumbariki mama na Glory. Na asante.
Nguvu.
Tunapokuwa kwenye maombi ni mama yetu, na baba alikuwa anapenda kutuambia kwamba ombeni sana kama hamtaomba tena. Na kuna mzee.
Kwa niaba ya kwaya Uzima Mpya tunatoa pole kwa familia kupitia mradi wetu wa kukodisha matenti na mapambo. Familia hii wamekuwa ndio chanzo cha sisi kama kwaya hapa kanisani kuanzisha kampuni ya matenti na mapambo. Kwa utaratibu wetu tutaiona familia. Familia imetutoa mbali, na leo si kwaya, ni kampuni ya kukodisha matenti. Asante sana.
Kwa niaba ya watoto wachungaji DVN na watoto watumishi kwa ujumla, tunawapenda kutoa pole kwa mama na mdogo wetu. Kwa kweli imetugusa, imetushtua, hatukutegemea, lakini jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama watoto wa watumishi Diocese ya Victoria Nyanza, na mimi kama mwenyekiti wao ninawakilisha kwa kusema pole mama, lakini pia tutakuwa karibu kulingana na Mungu atakavyotupa nafasi kuwa karibu na ndugu yetu, kujua chochote kile kama mmoja pamoja nasi. Mungu akutie faraja mama. Tumeandaa kitu kidogo, tutakushika mkono. Mungu aweze kukutia faraja zaidi. Amen.
Asante sana, mbarikiwe.
NBC kwaya mmeandika.
Amen.
Kwa niaba ya uongozi wa NBC Kwaya kutoka kanisa la Anglikana Msumbiji, tunatuma salamu zetu za rambirambi. Waguzi.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa salamu zetu za rambirambi.
Asante sana. Karibu Tayo.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha baba ametokea baba wachungaji na waumini wote wa kanisa, na wamepokea salamu kutoka kwa vijana wa jimbo la Tanzania pamoja na vijana Kayo kutoka Kenya. Wametuma salamu zao, tumepokea kwa niaba ya kanisa Anglikana. Wanatoa pole kwa familia kwa yale ambayo yametukuta. Mungu aendelee kusimama pamoja na sisi. Nyakati ngumu tunapitia, na hasa katika familia hii. Mwaka huu tulikuwa hapa na sasa tuko hapa tena, lakini tunaamini yeye ndiye muweza na ataendelea kusimama pamoja na sisi. Kama idara ya vijana tumeungana pamoja, tunayo kitu kidogo tumeweza kukusanya, tunaomba tumshikie mama mkono kama sehemu ya kumpa pole. Asante, nashukuru.
Asante sana. Wakati huo niwaombe.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Joseph Bea kutoka Chuo cha Biblia Muluishi kule Arusha. Kwanza kabisa niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha pia Baba Askofu pamoja na mwakilishi wa shirika kusema Baba Askofu aliniomba niweze kufika Na yuko na mambo mengi, ana ugeni na huduma, kwa hiyo alishindwa, akaona nimwakilishe. Na hasa naamini kwa ajili ya ushirika wa karibu na dayosisi hii. Ninajua dayosisi na dayosisi yetu wamekuwa na ushirika baba askofu, lakini pia kwa chuo pia kumekuwa na watumishi wengi ambao wamesoma pale, na naamini hata marehemu alisoma diploma ya Kiswahili pale Munduishi 2008. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuleta salamu. Niseme pole sana baba askofu, pole sana kwa familia. Faraja ya Mungu iwe juu yenu, na kipekee kwa familia. Niwasomee tu Zaburi ya 61 mstari wa pili basi. Zaburi ya 61 mstari wa pili, neno hilo liwe faraja kwenu. Neno la Mungu linasema katika Zaburi hiyo ya
Nchi nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisioweza kupanda.
Asante mama, najua wakati huu ni mgumu, lakini ninaamini neno la Mungu linasema katika mlima ambao huwezi kupanda, Bwana akutie nguvu na mtegemee, atakuwa pamoja na sema na kulilia. Basi tuyaige, tuyatende, na Mungu wetu atubariki.
Asifiwe. Basi kwa niaba ya idara ya uinjilisti Dayosisi ya Victoria Nyanza, tunatoa pole kwa familia na hasa kwa kuondokewa na baba huyu ambaye ametugusa kwa sehemu kubwa kama idara ya uinjilisti. Na sasa tuna pole kwa familia, kwa mama aliyeondokewa na baba aliyekuwa mlezi, lakini pia na watoto. Tunatoa pole nyingi sana kwa familia. Mungu aendelee kuwabariki. Asante.
Asante sana. Barikiwe na Bwana mpaka sasa Jumamosi ya wiki hii, na Mungu atutie nguvu. Amen.
Mwenyekiti, mama wachungaji wa Archdeaconry ya Mwanza, mama mchungaji mwenzetu, tunakupa pole sana. Wamama wachungaji tuko pamoja na wewe. Tunatoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki. Tunatoa pole baba askofu, kanisa lote kwa ujumla. Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina lake libarikiwe. Sisi kama wamama wachungaji tuna utaratibu wetu. Baada ya hapa tutarudi kwa mama kumuona.
Asante sana.
Wapendwa, mimi salamu zangu za rambirambi napenda kuzitoa kwa ajili ya familia yangu kama mchungaji Kanoni Mkosa, mstaafu wa Dayosisi ya Victoria Nyanza, lakini nimekuwa nikifanya kazi Shinyanga kama mchungaji wa Maswa, pia kama mstaafu mkuu wa jimbo Dayosisi ya Mwanza katika dayosisi hiyo. Historia yote iliyosomwa Maswa kuhusu Mpogomi, mimi ndio mzazi mlezi wa Mpogomi, kuanzia kumuoza, kuanzia kumpeleka Bible School, kuanzia kumpeleka Kongwa mpaka kumaliza shughuli zote nikiwa naye. Hata na kuoa nikamwambia Bwana nakutafutia, naona mwinga wangu ananijua pale nilivyoshughulika, mpaka nikafanikisha nikamuoza. Kwa kweli nikamwambia sasa kijana fanya kazi. Nikawa kama bosi wake, nenda mara mpaka naambia nakupeleka mimi, nenda Bariadi nakupeleka mimi. Kwa kweli niliendelea kumsaidia pamoja na udhaifu wangu. Kwa kweli nimechoka, ila namshukuru, taa ya Mungu haijazimika.
Amen.
Tumekuja pamoja na mama kama walezi wake, tumeona si tusiache hata kuwepo. Kwa hiyo hata makanisa ya Malampaka pamoja na Maswa, kwa sababu ya hii fununu ya kwamba huko labda tutaweza kuchochomalishwa, kwa kweli wameshindwa kuja. Basi ikaonekana tu baba tuwakilishe linalowezekana, sisi kama ndugu na familia tutaliwakilisha kwake baadaye.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Asante sana Mzee Mkosa, Mungu akubariki sana. Basi niwaombe familia ya Luharu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mfumbo Luharu. Ninatoa Mpogome, Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Asante.
Asante sana. Dinari ya Katoro.
Niaba ya Dinari ya Katoro tunatoa salamu za pole kwa Baba Askofu DVN. Tunatoa salamu za pole kwa mama aliyeachwa sasa, mama mchungaji, pole sana, lakini Mungu ataendelea kukutunza na ataendelea kukutia nguvu. Binafsi mchungaji Canon Mpogomi, ukiacha ni mtumishi mwenzangu, lakini kama alivyosema mkuu wa chuo, nimekaa naye chuoni pamoja, ni rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo tulipopata habari hizi, kwa kweli mioyo yetu iliuma, lakini ndio kazi ya Mungu. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Kwa niaba ya Dinari ya Katoro, baada tu ya hapa nafikiri tutamuona mama. Asante, tufikishe salamu zetu za rambirambi.
Kwa niaba ya wachungaji wa dinari ya Geita tumeleta salamu za rambirambi kwa mama.
Asante sana. Salamu. Karibu.
Kwa niaba ya wachungaji walioko Dinari ya Magu, tunampa pole mama na ndugu na jamaa, marafiki wote walioguswa na msiba huu. Asante.
Asante sana. Karibu Dinari ya Misungwi.
Kwa niaba ya dinari ya Misungwi, kweli tumesikitika sana. Tuombe tu shemeji yangu, jipe moyo, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ninazo salamu za wachungaji kutoka dinari ya Misungwi pamoja na waumini wote wa Misungwi, wamenipa salamu zao, na baada ya kutoka na kuachia maiki hii, basi nitamshika shemeji yangu mkono. Mpogomi ni kaka yangu kabisa, tumelelewa na mzee huyo ambaye amemaliza kusema hapa, na yeye akanitangulia kwenye huduma, na kila kitu alichokisema kwa Mpogomi ndicho alichokifanya kwangu. Kwa hiyo tunapomwona hivi tunamwona ni kama baba yetu ambaye ametufikisha hapa. Paulina, jipe moyo, tupo.
Asante sana. Mwingine niseme kwa niaba ya wachungaji wote Dayosisi ya Victoria Nyanza, pole nyingine kwa ajili ya familia, lakini pole kwa wachungaji. Kanoni Mpogomi amekuwa ni timu yetu ya huduma, na kwa kweli ni mtu ambaye tumeshirikiana naye kwa karibu sana katika vikao vyetu vya makanoni, na pengo hili tunaliona, lakini Mungu mwenyewe atupe nguvu kuendelea. Maneno mawili Kanoni Mpogomi aliniambia. Moja, tukiwa Nyakato, aliniambia Vicar General, naumwa, najisikia vibaya. Alikuwa amechelewa kuja kwenye kikao fulani hapo, akawa ananisimulia anavyojisikia vibaya. Kumwambia pole na Mungu akufanyie wepesi wa uponyaji. Lakini kama wiki tu iliyopita alimwambia mtu, mimi nataka kuhama. Akamwambia, kwani umehamishwa na dayosisi? Akasema, nataka kuhama kutoka duniani. Inawezekana Mungu alimjulisha, na ni neema kujulishwa na Mungu. Maana yake unapata nafasi ya kujiandaa. Ukikurupushwa kwenye maandamano huna muda. Ukikurupushwa pengine popote huna nafasi ya kusema hata Mungu nisamehe. Ukipata neema ya Mungu anakusemesha, tengeneza maisha yako. Na hivyo tunaamini Mungu alimwandaa, na safari hii imekwenda katika utukufu wa Mungu. Baada ya kusema haya, Baba Askofu, miongoni mwa Wakristo hawa napotambulisha wazee mnaelewa, nikisha hama hapa imeisha. Naomba uje tumalize.
Pia katika ibada hii, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda amekuwa na haya ya kusema.
Tuma salamu za rambirambi na pole kwa ajili ya tukio hili, naomba niwasilishe.
Asante sana, Mungu akubariki. Nilikuwa nasema katika ibada hii, naomba kutambua uwepo wa Askofu Sekelwa.
Jambo la kwanza nitoe pole nyingi sana kwa familia hii ya mchungaji Mpogomi, mama, watoto, mjukuu ambao wametambulishwa hapa. Lakini jambo la pili nitoe pole hizi pia kwa kanisa hili hapa Kirumba ambalo alikuwa akilihudumu. Lakini jambo la tatu nitoe pole kwa baba askofu na kanisa na waumini wote wa dhehebu la Anglican hapa katika dayosisi yetu ya Victoria Nyanza. Poleni sana. Sasa nilisoma Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi wa pili uliosema, binadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakikai kamwe. Lakini sisi Waislamu tunapopata msiba huwa tuna kauli mbiu ya kuupokea msiba kwa matumaini. Sasa Waislamu asili yao, dini yao imetokea huko nchi za Kiarabu, ndio maana tunazungumza lugha ya Kiarabu katika mafundisho yetu, lakini ni lugha tu inaweza ikasemwa kwa Kiswahili. Tunapopokea msiba sisi huwa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yake ni kwamba sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Kwa hiyo itoshe Baba Askofu kusema mtumishi wa Mungu amefanya kazi yake vizuri duniani na ametimiza na amemaliza wajibu wake, na sasa amerejea mbinguni kwa Baba. Na hatuwezi kuona ufalme wa Mungu kama hatutakufa, ni lazima tufe. Na Baba Askofu wakati anatupa liturujia alikuwa akitueleza kwamba wakati wa kifo ukifika, hakuna mlinzi, hakuna usalama, hakuna jeshi, hakuna polisi anayeweza kukuponya kutokea kwenye kifo. Na mimi nilikubali. Wakati wengine hawa walinzi tunao kwa sababu ya hofu tu ya kibinadamu, lakini sisi Waislamu tunaamini pia kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo humuua mtu, na kwenye Qur'ani kule anasema nitawaueni lakini hamtanitaja. Sisi tutataja kwamba sababu ya kifo cha mchungaji ni pressure, lakini hata mimi nina pressure miaka mingi tu na nakula kidonge, lakini sijafa. Lakini mwingine anasema amekufa, amevamiwa na majambazi, kauawa. Kwa hiyo familia itachukia majambazi kwa sababu wamemuua baba yao. Kwa hiyo Mungu anasema nitawaueni, lakini hamtanitaja, mtatajana ninyi kwa ninyi. Kwa sababu sisi sote tungekuwa na akili kwamba Mungu ndio kamchukua mchungaji Mpogomi, leo hata mke wake pengine kesho asingeenda kanisani, angemchukia Mungu. Kwa nini amemchukua mpendo wake? Lakini leo familia yake inaamini presha ndiyo imemuondoa baba mchungaji. Kwa hiyo watapambana pia kudhibiti presha katika familia ili mwingine asife. Lakini ukweli kwamba Mungu ndiye anayetuua na sote tutakufa. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana, kufa sio tatizo, kwa sababu kila mtu anajua kila mtu atakufa. Ukiwa tajiri utakufa, ukiwa mkuu wa mkoa utakufa, ukiwa askofu utakufa. Kwenye hilo ni haki sawa kwa wote. Lakini kinachoangaliwa mwisho wako ni mwisho wa namna gani? Mwingine anakufa kafumaniwa, kachomwa kisu, kafa. Kwa hiyo watu watasema alikufa kwa kufumaniwa. Mwingine amekwenda kwenye shughuli nyingine, lakini Mchungaji hapa wakati anaeleza siku za mwisho za mchungaji Mpogomi alisema Mungu alimuonyesha mchungaji kwamba sasa yuko safarini na alijiandaa na safari yake. Kwa wale wanaopanda ndege, nyakati ngumu sana za kupanda ndege ukiwa juu ya ndege ni mbili: wakati wa kupaa na wakati wa kushuka. Sasa pale huwa tunashika roho zetu. Sasa mchungaji Mpogomi wakati wa kupaa amepaa vizuri, na wakati wa kushuka wazungu wanasema amefanya smooth landing. Safari yake imekuwa safari njema, mwisho wake umekuwa mwisho mwema, na amekufa akiwa anamtumikia Bwana. Na ndio maana tukaambiwa afaye katika Kristo hajafa, bado yu hai. Sasa sisi tunaobaki tutafakari mwisho wetu ni upi? Tutakufa tukiwa tunafanya nini? Na Baba Askofu alisema wengine wamekufa wakiwa kwenye maandamano. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake ya kufa, lakini muhimu kumwomba Mungu ufe kifo chenye wema ndani yake, uondoke duniani ukiwa umeacha historia njema. Na dalili mojawapo ya kwenda mbinguni ni kufa kifo kizuri. Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu.
Wanaokiri jina lake wamekwisha nyakuliwa kwenda kumlaki Bwana Yesu. Waliopokea moyoni watakuwa wamekwisha nyakuliwa.
Niombe wachungaji pia, wachungaji wote wasiondoke kwenda nje, wote wabaki wakusaidia humu ndani.
Tuombe. Mungu wetu na Bwana wetu, tunakushukuru sana kwa maisha ya mtumishi wako John Mpogomi. Amemaliza kazi yako hapa duniani na tunaamini anastarehe huko mbinguni. Tunaombea familia yake, na sasa tunapokwenda kumsindikiza katika makao yake ya muda mfupi, kwa sababu tunaamini baada ya muda kitambo, parapanda zitakapolia, yeye atakuwa wa kwanza kunyakuliwa kwenda mbinguni. Tunakushukuru sana kwa maisha yake ya utumishi na utume wake katika dayosisi na mahali pote alipofanya kazi. Naomba sasa tunapomsindikiza utupe nguvu, na Bwana siku ya mwisho umfufue. Tunakushukuru sana.
Mheshimiwa, mpishe sasa huyo akupokee.
Wewe o pamoja na wewe. Kwa rehema zako watu wako waliofariki dunia ustarehe. Upende kulibariki kaburi hili, umweke malaika wako alilinde, umjalie huyu ndugu yetu Canon John Mpogomi ambaye tunauzika mwili wake humu, afunguliwe minyororo ya dhambi zake zote, apate furaha ya milele kwako na watakatifu wako wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, kwa nguvu zake ndiyo nanga. O kwake Yesu nasimama, o ndiye mwamba ni salama, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, o sina hofu mbele zake, o kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, o ndiye mwamba ni salama, o ndiye mwamba ni salama. Yake na sadaka, o nategemea daima, o yote chini ya kiisha, Mwokozi ndiye mwamba ni salama, o ndiye mwamba ni salama, haki yake, o sina hofu mbele zake, o kwake Yesu nasimama. Yeye huchanua kama vile ua kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa. Tutake msaada kwa nani ila kwako, e Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu? Lakini Bwana Mungu uliye mtakatifu sana, Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mkamilifu, mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usitie katika maumivu machoni Mpogomi aliyefariki. Sisi tunarudisha mwili huu ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule awezao kuvitiisha hata vitu vyote chini yake. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe. Usitie majaribuni, lakini utuokoe maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Bwana
Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Yesu ndiye lango hili,
Hata sasa ni wazi.
Tajiri na maskini. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango la Yesu waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Tukipita lango ifunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Ili kusudi tunze taarifa vizuri. Sasa anaiweka shada sasa ni kwa kumbukumbu mama mjane, alafu sasa ni Glory. Ni zamu ya Glory, anaweka ua kwa baba Glory. Huyo ndio Glory anayeweka shada, naelekezwa aweke huku mwisho. Mjukuu tafadhali, mjukuu apewe ua lake. Huyo ni Glory anayeweka shada la maua kwa baba. Wazazi na wakwe tafadhali wasogee. Wazazi na wakwe, wazazi na wakwe wasogee. Wazazi na wakwe. Asante sana, mjukuu ameweka ua lake hapo. Wazazi na wakwe tafadhali, wakati dada na kaka wawazazi na wakwe, alafu dada na kaka, dada na kaka, karibuni, karibuni, piteni, endeni kule ua mashemeji na wake zao. Asante sana wajomba, tafadhali, wakati mwakilishi wa Years Life hao tayari. Haya ni zamu, wakati wanakuja, wakati Years Life wanajiandaa. Asante sana, Mungu awabariki sana kwa huduma yenu, tunabarikiwa sana na mchango wenu. Years Life wana... Haya, Baba Askofu anaweka msalaba sasa. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipe. Sikiliza, sikilizeni furaha ya
Iwe kwenu ikae nanyi daima. Enendeni kwa amani. Mungu abariki sana. Huu ndio mwisho wa ibada yetu. Asante sana.
Wachungaji wa Chirikoni ya Mwanza, baada ya hapa tuonane. Wachungaji wa Chirikoni ya Mwanza, muone mchungaji Isaac.